Benly sasa anafika kubaya mara baada ya kuwa amekwisha kuonjaonja kwa wanawake kibao na amekwisha kuifanya hiyo kuwa tabia yake ya kudumu. Sasa anashindwa kujishikilia, anashindwa kuwa na kaba, anaamua kwenda mpaka kwa mpenzi wa mdogo wake Benson, naweza sema ni mke wa mdogo wake Benson, na anajaribu kuweza kufanya songo mbingo, lakini inashindikana. Ndipo ambapo tunaona anajaribu kuweza kumwekea dawa katika kinywaji chake ili mradi tu aweze kupokea. Ninachojiuliza ni hiki, mwanamke unayemwekea dawa za namna hiyo anakuja akiwa amezirai na bado unataka kwenda kumbaka ili hali bado ni mjamzito. Hivi hiyo starehe unaipata wapi wewe? Yaani unapata wapi starehe ya kuweza kufanya na mtu ambaye amekwisha kuzimia, amepoteza fahamu, hamna anachokielewa. Hata kama ni uroho, basi huu unayefanyika na kijana Benly umepita kiasi. Lakini tunaweza sema kwamba lile unalolifanya wewe ndilo utakalofanyiwa. Yaani usipende kufanya kitu ambacho hupendi ufanyiwe na wengine. Tunamwona Benson yeye pia amemchukua dada wa watu na kwenda naye lodge, ambako huku ametega kamera ili aweze kurekodi vitendo ambavyo vinatokea, lakini yote ilikuwa ni humiliation tu kwa ajili ya kuweza kumnyanyasa. Lakini kumbe anachofanya yeye ndicho anachofanyiwa na yeye kule nyumbani. Kuna muda Mwenyezi Mungu anatunusuru na maovu ambayo kiukweli tunakuwa tunayatenda. Hicho ambacho alikuwa kikifanya Benson amejibiwa hapa hapa. Maana kuna muda huwa anasema, tunaposema utalipwa mbinguni, una uhakika kwamba atalipwa mbinguni huyo mtu? Ndio maana kuna watu wengine tunasema malipo ni hapa hapa. Amefanya leo, tunamalizana leo. Maana ukimsubiri mbinguni huyo, matendo yake yenyewe yanamhukumu huyo, sidhani kama atafika mbinguni. Ndicho ambacho kinafanyika hapa kwa Benly pamoja na Benson, mapacha wawili ambao wote wanasigana na wote ni wataalamu sana wa kuweza kutengeneza figisu. Tunaona Benson ameamua kuchukua mke wa dokta na kukaa naye nyumbani, lakini kijana Benly amemtamani huyo mke wa dokta pasi na kujali kwamba ni mke wa mtu halafu pia ni mke wa mdogo wake. Hilo yeye ajali. Ulishawahi kukutana na unyama kiasi gani katika dunia hii ambao unatoka kwa ndugu zako, jamaa ama marafiki zako ambao wanakutendea kitendo cha kinyama kama hivi ambavyo wanatendeana Benson na Benly. Ikumbuke kwamba hawa watu wote wapendani. Tunafahamu mara ya kwanza Benson alitaka kumuua Benly kisa nyumba, na pale Benson hajaja kwa sababu ya mapenzi. Yeye kilichomleta pale ni kujaribu kutengeneza figisu ili aweze kulaghai mjengo wa kaka yake Benly. Ama kwa hakika movie ni tamu. Movie ni tamu na imegongwa mpaka kwenye via vyenyewe vya movie. Inaenda iko vizuri. Visa vimepangiliwa fresh kabisa. Hapo kijana Benly akijaribu kutengeneza mazingira fulani ya kuweza kutoka na shemeji yake, anakwenda kumshika nyonga. Hivi ulishawahi kusikia wapi shemeji anashikwa nyonga bwana wewe? Hiyo kitu mbona kama haiwezekani? Lakini tunaona jamaa anataka kulazimisha iweze kuwezekana. Hapo pia Benson naye akitengeneza mtego wa kuweza kumnasa kwenye kamera binti wa watu, hana makosa, anapelekwa lodge, tunamuona hakuna ambacho anakitaka, na hata ukimwangalia ile sura yake tu ya mbele anaonyesha kabisa yeye hataki kile kinachokwenda kutendeka. Lakini noya atafanyaje sasa, kwa sababu ameshapelekwa na yumkini jamaa na siri ambaye hataki iweze kutoka. Ama kwa hakika mambo ya Baltazar Ngonga yanaendelea kutokea hapa. Unadhani Baltazar Ngonga yeye alikosa nini? Na alienda kwa watu ambao wengine ni wakubwa zaidi yake. Nini ambacho kimefanya afanye vile? Ni siri. Watu wameshikilia siri zako. Hata kama una cheo kikubwa, mtu anakutisha tu, ukifanya hivi na achia siri zako. Ndicho ambacho kinakwenda kufanyiwa na binti wa watu kwa Benson. Ukiangalia hata waendani, yaani kama ni kwa akili zake bila shinikizo lolote anaweza kumkataa, lakini hakuna namna. It's okay. Movie ni tamu nzuri. Ni kwamba inaenda katika channel ya RK Movies, kaicheck movie hiyo, alafu mpe support ya kusubscribe, then rudi kwetu, tazama na usubscribe, like, share na kutana na notification. Sehemu pekee utakakopata chambuzi na makala mbalimbali za elimu na maarifa. See you the next time.